Haleluya, mtu wa Mungu. Natumai umzima wa afya kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kabla sijafika mbali, nilisome andiko hili lililopo katika Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18, anasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na dosari wala waa, yaani ya Kristo Yesu. Nasema nimemwona Mungu akinisaidia maisha yangu, nimemwona Mungu akiniepusha na mengi katika maisha yangu. Naona moja kwa moja ana kusudi na mimi. Naona kabisa katika maisha ninayoyaishi, niliyoyaishi, nimeona msaada wa Mungu. Nimeona Mungu katika kuomba, nimeona Mungu katika mwili wangu, maisha yangu ninayoyaishi. Nimeona msaada wake anaokuwa akinisaidia, ambao kwa akili ya kawaida kabisa najikuta nashangaa, nasema hapana, kwa akili ya kawaida haya hayawezekani. Yaani kubadilika tabia, kuishi kwa namna ambayo ilikuwa hapo kabla sikuishi hivyo. Basi nasema huyu ni Mungu, kuwa mzima kabisa na afya tele. Nasema kabisa huyu ni Mungu. Mungu, kumuona Mungu si kumuona, si ashuke toka mbinguni juu aje chini ndipo muone. Hapana, Mungu tunamuona Mungu kupitia maisha yetu, tabia zetu, mienendo yetu, tunavyoishi. Ni automatiki tunamuona. Kwa namna hii ambayo nasema nimemwona Mungu kupitia maisha ninayoyaishi, ambayo nasema ni Mungu pekee, ni Mungu pekee ndiye aliyefanya, aliye na sababu ya mimi kwa nini napita humu, naishi humu hivi, ambayo nasema kwa akili ya kawaida haiwezekani. Ni Mungu pekee ndiye aliye na sababu za kwa nini wakati fulani, wakati mwingine anaweza akaruhusu ugumu fulani, wakati fulani haruhusu ugumu fulani ili pengine labda hakupendi, labda anakuchukia. Hapana, wakati fulani anaruhusu ugumu fulani ili pengine wakati mwingine ili umjue zaidi. Wakati fulani ugumu unapokuwa unatokea ndipo nguvu ya kumtafuta Mungu zaidi huwa inapojilia. Wana wa Israeli yalipokuwa yakiwatokea magumu zaidi, ndipo walipokuwa wakitakana na kutafuta kumtafuta zaidi. Sifike huko, nimemwona Mungu kupitia maisha yangu ninayoishi, kupitia maombi ninayokuwa nikiyaomba niwapo popote, niwapo popote. Maombi ninayokuwa nikiyaomba niwapo popote, popote, niwapo katika nyumba ninayoishi, niwapo barabarani, niwapo kazini, maombi ninayokuwa nikiyaomba, hakika namuona Mungu akinisaidia kwa namna kitofauti kabisa, kwa namna ya ajabu kabisa. Sema kwa namna ya kawaida kabisa, kwa maisha ya kawaida kabisa haiwezekani. Yaani mtu awe na fedha haiwezekani, mtu awe na biashara na kazi haiwezekani. Ni Mungu pekee, ni Mungu pekee aliye na uwezo wa kumwepusha mtu, Na namna mbalimbali. Namuona Mungu kupitia maombi, kupitia vitabu ninavyokuwa nikivisoma, vitabu mbalimbali ninavyokuwa nikivisoma, kupitia Biblia ninavyokuwa nikisoma. Muona Mungu, nisiishie mimi pekee tu kumuona Mungu katika hayo, katika maombi ninayokuwa nikiomba, katika vitabu ninavyokuwa nikisoma, nisiishie tu mimi pekee kumuona, bali natumaini nawe pia muone Mungu au kama ninayemuona, ili aweze kukutendea mengi ya ajabu ambayo atakutendea kwa wewe kuepukana na mabaya, kujitenga na maovu, kumtafuta Mungu kwa bidii, kujitenga na maovu, lakini pia kutenda mema.